Pamoja na kuwa tatizo la lishe, lakini tuna tatizo kubwa la upungufu wa damu hasa kwa mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5. Kwa hiyo tukaona ni vigumu sana wakatusaidia kununua mashine ambazo zitasaidia kupima wingi wa damu. Kwa hiyo tukakubaliana na tulipopeleka proposal wakakubali na wakanunua, na hivi sasa ndio wamekuja kuviwasilisha. Kwa hiyo nimkaribishe ili aweze kutueleza kwa kifupi, alafu then tutaendelea na tukio la ukabidhi. Karibu.
Kushukuru wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutoa muda wako kwa ajili ya kufika hapa kwa ajili ya kupokea hivi vifaa ambavyo tunavitoa kama shirika la AMREF Health Africa kwa ajili ya kusaidia wakina mama ambao wanapata changamoto vituoni. Na binafsi nilete tu salamu za mkurugenzi mkazi wa shirika la AMREF Health Africa Tanzania, Dr. Florence Tem, ambaye alitamani sana afike, lakini kwa bahati tuseme mbaya amekuwa kule Mbeya na alikuwa na jopo kubwa sana la Wizara ya Afya na wakurugenzi karibia wote wa mashirika ya asasi za kiraia ambazo ziko Tanzania wakijadili masuala ya wahudumu ngazi ya jamii. Kwa hiyo wako kule wana jukumu kubwa, lakini amesema fikisheni salamu zangu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe tu taarifa fupi ya makabidhiano ya mashine hizi kwa ajili ya kupimia wingi wa damu kwa kina mama wajawazito katika mkoa wa Mwanza. Shirika la AMREF Health Africa kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii na Jinsia, Wazee na Watoto na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania na serikali za mitaa inatekeleza programu hii ya lishe, yani Right Start Initiative Program, inayolenga kuboresha huduma za lishe kwa kina mama wajawazito, watoto wachanga, watoto wadogo chini ya miaka 2 na wasichana wa rika balehe katika mikoa ya Mwanza na Simiyu. AMREF Health Africa inatekeleza miradi hii kwa msaada wa kifedha wanaopokea kutoka shirika la Nutrition International NI kwa ufadhili wa serikali ya Canada kupitia mfuko wa masuala ya kimataifa yani GAC. Program ya Right Start Initiative inajumuisha afua tatu, intervention tatu ambazo ni afya na lishe kwa kina mama wajawazito wanaonyonyesha na watoto wachanga MHN, lishe kwa watoto chini ya miaka 2 kwa maana IYCN, na lishe ya afya kwa wasichana wa rika balehe ambao wanakuwa na umri wa miaka 10 mpaka 19 WIFAS, ambayo afua hii hutekelezwa katika mikoa hiyo ambayo nimeiainisha, ikiwemo Simiyu. Kazi zinazotekelezwa na mradi wa Right Start Initiative ni kutoa mafunzo kwa lishe, mafunzo ya lishe kwa waratibu wa afya 21 ngazi ya mkoa na halmashauri zinazotekeleza mradi huu. Sasa halmashauri ambazo zinatekeleza huu mradi kwa mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza sorry, ni Nyamagana, Kwimba, Sengerema na Buchosa kwa maana ya Geita. Upande wa Mwanza kwa upande wa Buchosa. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya katika mkoa wa Mwanza na kama jinsi ambavyo hotuba hii fupi ambayo tumeishia pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna shughuli za msingi ambazo tumekuwa tukizifanya kama hiyo ya kuwajengea uwezo watoa huduma za afya katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini pia tumeweza kutoa mafunzo ya huduma kwa waratibu kama ambavyo nimesema hapo awali 21, na mafunzo haya pia yametolewa kwa watoa huduma 170. Na pia tumeenda chini kabisa kwenye ngazi ya jamii, tumeweza kutoa mafunzo kwa watoa huduma ngazi ya jamii 335. Kwa ufupi tu ni kwamba programu hii imenufaisha wakazi wa mkoa wa Mwanza kwa ujumla wake. Na leo kama ambavyo unaona tumekwenda mbali zaidi kwa ajili ya kusapoti jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeamua kusaidia vifaa hivi au vitendanishi hivi ambavyo vinakwenda kumsaidia kwa kiwango kikubwa sana mama ambaye yuko kule kijijini, ambaye hatumfahamu, ambaye anaingia katika wakati mwingine katika kipindi cha kujifungua na anahitaji kupata huduma zingine za msingi katika maisha yake. Kwa hiyo mashine hizi ni muhimu katika utekelezaji wa huduma au katika utoaji wa huduma hizi za afya katika maeneo yetu ambayo yanatuzunguka.
AMREF Health Africa kupitia mradi wao huu wa Right Start Initiative wanafanya mambo mengi kama ambavyo meneja mradi amesema. Kwenye mkoa wetu wa Mwanza wako Nyamagana, Kwimba, Sengerema na Buchosa. Lakini kubwa ni kwamba wanafanya afua nyingi, lakini leo hii tumeona wametukabidhi mashine 20 kwa ajili ya kupima kiwango cha damu kwa kina mama wajawazito, ambalo ni jambo kubwa sana, kwa sababu kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma za afya wakati mwingine mama anafika na hakuna utaratibu mzuri wa haraka wa kujua kiwango chake cha damu, ambao ni swala la msingi sana ili kuweza kuendelea na taratibu zingine za kumpa huduma.
Kwa hiyo tunawashukuru sana AMREF. Tunaomba msiishie hapa, basi ikiwezekana mtupe na mashine nyingi zaidi ili tuweze kukava maeneo makubwa zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa msaada huu, tufikishie salamu zetu kwa viongozi wenu kwamba tunatambua kazi kubwa wanayofanya kuboresha huduma za afya kwa wananchi wetu. Lakini niseme tu kwamba serikali ya awamu ya tano imetoa kipaumbele kikubwa sana kwenye sekta ya afya. Kama mnavyojua kwenye mkoa wetu, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ametoa fedha ya kuboresha sana hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Sasa hivi kitengo chetu cha kansa kinafanya kazi vizuri, emergency unit imeboreshwa sana, upasuaji sasa hakuna tena mlolongo ule uliokuwepo mwanzo, madaktari wamekuwa ni wengi. Lakini hospitali ya rufaa ya mkoa ya Sekou Toure huduma zimepanda, ukusanyaji wa mapato umepanda kutoka takriban milioni 25 kwa mwezi mpaka sasa tunaenda takriban milioni 150 kwa mwezi. Kwa hiyo inaleta motisha kwa wafanyakazi, lakini wananchi ambao ni walengwa wanaweza kupata huduma bora zaidi. Lakini vimejengwa vituo vya afya 14 vipya, bado tunategemea fedha kujenga vituo vingine vya afya. Mheshimiwa Rais mwenyewe ametoa takriban, alielekeza takriban milioni 860 zitumike kuboresha kituo cha afya cha Bwisya Ukara ili kiwe na hadhi ya hospitali ya wilaya. Lakini vile vile tunaona tumepata fedha bilioni 3, bilioni 1.5 kwa sababu ya hospitali ya wilaya Buchosa kule Nyehunge, halmashauri ya Buchosa, lakini bilioni 1.5 kwa ajili ya hospitali ya wilaya kule Isanzu, manispaa ya Ilemela. Kwa upatikanaji wa dawa sasa katika mkoa wetu ni zaidi ya asilimia 98. Kwa hiyo unaona kwenye awamu ya tano huduma zimeboreshwa sana na zinaendelea kuboreshwa, lakini vile vile mshikamano wa wadau wetu wengine kama vile AMREF Health Africa na wengine inazidi kutupa nguvu na kuwasogezea kuboresha zaidi huduma. Kwa hiyo tunaomba AMREF tuendelee kushikana mkono kama ambavyo mmekuwa mkifanya na mengi ambayo mnayafanya, na sisi kama mkoa wakati wote kwa niaba ya serikali tutakuwa tayari kutoa ushirikiano pale ambapo mnahitaji kwa namna moja au nyingine tushikane mikono.
Naitwa Dr. Silas Wambura, kaimu mganga mkuu mkoa wa Mwanza. Nichukue fursa hii kuwashukuru AMREF. AMREF ni shirika lisilo la kiserikali ambalo tunashirikiana nao katika sekta ya afya mkoa wa Mwanza, hasa katika kutekeleza afua mbalimbali za lishe katika mkoa wetu wa Mwanza. Na kwa ushirikiano wao sisi tulikuwa tuna tatizo kubwa la wamama wengi kutopimwa wingi wa damu na kupelekea wamama wengi wanapata matatizo hadi kufikia kufariki kutokana na upungufu wa damu. Kwa hiyo hizi mashine walizotusaidia zitatusaidia sana kuwapima mama tuweze kujua wingi wao wa damu na ili tuweze kuwapatia dawa zile za kuongeza vidonge vya kuongeza wingi wa damu. Na kama haujapima ni vigumu sana kumpatia mama vile vidonge ili vimsaidie kuongeza wingi wa damu. Lakini sio wamama tu, hata watoto chini ya miaka 5 wana tatizo kubwa sana la upungufu wa damu. Kwa hiyo hivi vifaa ambavyo wametusaidia ambavyo ni vifaa 20 vya kupima wingi wa damu, kitaalamu tunaita hemo machine. Hivi vitatusaidia sana katika halmashauri zetu hizo nne ambazo kila halmashauri itapewa vitano vitano. Lakini sisi kama serikali tulishaagiza kama mkoa kwamba kila halmashauri ihakikishe kila zahanati na kituo cha afya viweze kununua kutumia mapato yetu ya ndani ili ziweze kupima. Kila mama anayekuja kliniki aweze kupimwa, lakini vile vile hata watoto chini ya miaka 5 waweze kupimwa ili tuweze kupambana tatizo hili la upungufu wa damu katika mkoa wetu.
Shirika la AMREF Health Africa linatekeleza mradi huu wa Right Start Initiative kwa kufadhili kutoka shirika la Nutrition International kupitia serikali ya Canada katika mfuko wa masuala ya kimataifa. Na shirika la AMREF Health Africa kupitia mradi huo wa Right Start imefanikisha kuweza kutoa mashine hizi za HemoCue kwa ajili ya kupimia wingi wa damu na hususan kwa kina mama wajawazito katika vituo vya kutolea huduma za afya katika halmashauri 4 za mkoa wa Mwanza, ikijumuisha halmashauri ya jiji ya Nyamagana, Lakini pia Kwimba, Sengerema na Buchosa. Na lengo kuu hasa la kutoa mashine hizi za kupimia wingi wa damu ni kuhakikisha ni kuboresha zile juhudi ambazo zinaendelea kufanyika na serikali kwa kuweza kusaidia huduma ya mama na mtoto kuweza kuwa bora zaidi. Na mashine hizi zimeweza kutolewa kwa kutokana na gepo ambayo imeweza kuonekana ambayo ipo katika kuweza kuhakikisha hii huduma upimaji wa wingi wa damu inafanyika. Wakina mama wengi wanafika kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, lakini hakuna huduma ya msingi ambayo wanaipata kwa ajili ya kuweza kupima wingi wa damu kutokana na kutokuwepo kwa hizi mashine za kupimia wingi wa damu kwenye hivyo vituo. Lakini pia sehemu vituo vingine ambavyo vinakuwa vinavyo vinakuwa mashine zenyewe zinakuta hazifanyi kazi. Kwa kutokana na gepo hiyo kuweza kuonekana, shirika la AMREF Health Africa kwa kupitia ufadhili wa shirika Nutrition International liweza kuona umuhimu wa kuweza kusaidia serikali kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hivi vituo zinakuwa na hizi mashine na kuweza kuhakikisha wakina mama wote wajawazito ambao wanaenda kwenye vituo kupata huduma wanapimwa wingi wao wa damu ili kuweza kutambua hali yao ya lishe kwa ujumla. Jumla ya mashine hizi zilizoweza kutolewa ni mashine 20 na gharama kwa makadirio ya juu, gharama za mashine zote 20 ambazo zimetolewa takriban shilingi milioni 40 ya Kitanzania. Na mashine hizi zitaenda katika halmashauri hizo 4 kwa ikijumuisha mashine 5 kwa kila halmashauri kutokana na vituo ambavyo vimeweza kuainishwa. Wakati tunafanya tathmini fupi kwa ajili ya kuweza kutambua changamoto iliyopo katika upimaji wa wingi wa damu kwa kina mama na watoto, shirika liliweza kutambua kiasi cha asilimia 34 tu, 34.5 ndio waliweza kupatiwa hii huduma upimaji wa wingi wa damu wanapoenda katika kliniki za wajawazito. Kwa tukiangalia kwa hali fupi ni katika wakina mama 100 na wakina mama 34 tu waliweza kupima wingi wa damu katika wale ambao waliweza kufika. Lakini lengo kuu hasa ni kuweza kuhakikisha wakina mama wote wanaweza kupatiwa hii huduma. Kwa hiyo kiasi cha kina mama 66 walishindikanika kupatiwa hii huduma ya msingi ya kuweza kutambua hali yao ya lishe kwa kupitia upimaji wa huu wingi wa damu. Kwa hiyo kwa kuweza kutoa vifaa hivi kwa kupimia wingi wa damu, tunaweza kuona kwamba katika hao wakina mama 100 tunaamini tutaweza kusaidia katika upimaji wa hao wengine ambao wanahudhuria katika hizi kliniki za wajawazito na kuweza kuhakikisha wote wanapatiwa hii huduma ya msingi kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yao, lakini pia na wale watoto ambao wanakuwa wamewabeba tumboni.
Tuna program nyingine ambayo inakwenda kusupplement au inaenda kusaidia hii program ambayo tumemaliza kuiongelea. Tunatafuta nguvu, tunatafuta pesa kwa ajili ya kusaidia uwepo wa wakunga, kuwawezesha wakunga kuweza kutoa huduma bora kwa akina mama. Tumeshaona kuna changamoto kubwa katika upande wa damu na tayari tumesha address kama mradi mmoja tu tuwe nje ya miradi 25 ambayo inafanywa na AMREF. Sasa jitihada hizi zinafanyika kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tuna program ambayo tunataka tuifanye tarehe 29 mwezi huu wa 6. Yenyewe tunaita ni Stand Up for African Mothers Campaign, ambayo ina lengo kubwa la kuwezesha uwepo wa wakunga ambao watakuja kusaidia upatikanaji wa huduma bora kwa kina mama. Sasa tuna matembezi ya hisani ambayo tunategemea kuyafanya kule Dar es Salaam. Yanafanyika Dar es Salaam kwa sababu hii nchi ni kubwa. Tumeamua kuchagua Dar es Salaam kwa lengo kubwa moja kwamba pale kuna wadau wengi ambao wanaweza wakatusapoti, lakini pamoja na hilo huku mikoani pia tuna wadau wengi, kanda ya Ziwa kuna wadau wengi tu, lakini tumechagua Dar es Salaam kwa lengo kubwa moja kuhakikisha kwamba tunatafuta kiasi cha pesa shilingi bilioni 1 ya Kitanzania. Lengo ilikuwa ni kuwawezesha uwepo wa wakunga katika maeneo yetu au katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Sasa ili ushiriki kwenye haya matembezi ambayo lengo kubwa nimeshalizungumzia ni kuhakikisha tunakuwa na wakunga wa kutosha wenye kutoa huduma bora katika jamii zetu. Tunatoa, yani ili uweze kushiriki unatakiwa kutoa tiketi moja ni shilingi 25,000. Ukishiriki kwa hiyo shilingi 25,000 unapata t-shirt moja ambayo wewe itakuwezesha uweze kushiriki katika hayo matembezi ya hisani ambayo yatafanyika tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2019 kule Dar es Salaam katika viwanja vya kijani vya Oysterbay, Green Grounds pale Oysterbay. Na ili uweze kushiriki katika zoezi hili kuna namna nyingi. Ukiingia kwenye vyombo vya habari au kwenye mitandao ya kijamii tumeweka taarifa hizi. Hata ukiamua tu ku Google kwenda kwenye ile search engine ya kompyuta yako utaona kabisa moja kwa moja hii kampeni iko pale. Unaandika tu SWAM au unaandika AMREF Health Africa Charity Walk 2019 unapata details zote.
Na kama utahitaji pia kupata maelezo zaidi, unaweza ukafika ofisi yoyote ya shirika la AMREF katika wilaya yako au katika mkoa wako, utapata maelezo ya kutosha sana kuhusiana na hii kampeni ambayo inaenda kuungana moja kwa moja na hiki ambacho tumemaliza kukiongea muda sio mrefu. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna Tanzania ambayo ina wakina mama wenye uwezo ambao wanajiweza, na wakienda kwenye kupata huduma wanapata huduma kwa wakati na huduma sahihi kwa wakati sahihi. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tuungane katika hii kampeni ambayo ina lengo kubwa la kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wakunga wetu ambao wanazalisha kina mama wetu katika vituo vyetu, na lengo kubwa pia ni kuhakikisha kwamba tuna Tanzania yenye afya njema hususan katika afya ya kina mama.
Tunawashukuru sana na naamini kwamba sasa hawa wameanza kuongezea pengo pale ambapo tulikuwa na upungufu.